Kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya rafiki yao mpendwa Doreen Benson katika siku yake ya kuzaliwa. Wanamwomba Mungu amjalie afya ya roho na mwili, amlinde na mabaya yote na amuongoze katika masomo yake. Imeombwa na Abdulkarim Mlenzi, Gladness Michael, Adrian Shayo, John Ramadhan na Judith Samuel. Ndugu zangu, karibuni katika adhimisho la misa takatifu, ikiwa ni jioni, tukiendelea kuadhimisha juma la tano la kipindi cha Pasaka. Tukiangalia katika masomo yetu matatu, ikibeba dhamira kuu kwamba Mungu ni upendo. Mungu anatupenda sisi wanadamu, akitupatia amri mpya ya mapendo: pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi, nanyi mkae katika pendo langu. Tunaalikwa sisi sote watoto wa Mungu tukae katika pendo la Kristo. Tunakaaje katika pendo la Kristo? Tunakaa katika kuzishika amri zake. Amri kuu ya mapendo: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Mpende na jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Karibuni katika adhimisho hilo, na hatimaye sisi sote tuweze kuwa watoto wa Mungu na kuishi maisha ya utakatifu.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.
Tuombe. Ee Mungu, umetuletea mkombozi kutufanya watoto wako. Tunakuomba utusikilize kwa wema sisi wanao, ili katika kumwamini Kristo tupate uhuru wa kweli na urithi wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, Anayeishi na kukaa nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Paulo na Barnaba wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Na walipokwisha kuwachagulia wazee katika kila kanisa, na kwamba pamoja na kufunga wakaweka katika mikono ya Bwana waliomwamini. Wakipata katika Pisidia wakaingia Pamfilia, na baada ya kuhubiri lile neno katika Perge wakateremka mpaka Atalia, na kutoa huko wakahubiri kwenda Antiokia. Huko ndiko waliokombewa na neema ya Mungu kwa ile kazi waliokwisha kuitimiza. Hata walipofika wakalikutanisha kanisa, wakawaeleza mambo yote waliyofanya Mungu pamoja nao, na ya kwamba amewafungulia mataifa mlango ya imani. Hili ndilo neno la Bwana. Wimbo wa katikati.
Mpendane kama vile nilivyowapenda nyinyi. Haleluya.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 13 aya 31 hadi ya 32a na aya 34 hadi ya 35. Yuda alipokwisha kutoka Yerusalemu, Yesu alisimama. Sasa ametukuzwa mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Mungu naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. God is good and all the time. God is good and all the time. God is good and that is nature. Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Dominika ya tano ya kipindi cha Pasaka, mwaka C wa Kanisa. Basi dhamira yetu kuu ituongoze kutuambia kwamba upendo wa Mungu kwa mwanadamu, upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Ndugu zangu, taifa la Mungu, vijana wa YCS, Mungu ametupenda upeo, kwani hata katika uumbaji, baada ya kuumba vitu vyote, akaona kwamba sasa inampasa amuumbe mwanadamu. Akasema, atufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Tukirejea kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 hadi ya 27. Ndugu zangu, ni upendo uliokuwa wa pekee wa Mungu ambao hauna mipaka. Tunamwona Paulo na Barnaba wakienda na kueneza neno la Mungu, wakirejea mpaka Listra, Ikonia, mpaka Antiokia, wakihubiri neno la Mungu, wakiwaombea watu wote wawe imara, waitetee imani yao, imani ya Kristo mfufuka, ambaye amefufuka nasi katika nafsi zetu, amefufuka katika mioyo yetu, akiendelea kutuimarisha Katika maisha ya kiroho na pia katika maisha ya kimwili. Ndugu zangu vijana wapendwa, Kristo anatuhimiza na anatueleza akituambia kwamba sisi, yeye yuko tayari kutufanya sisi wapya. Tukirejea katika somo la pili la kitabu cha Ufunuo, akisema kwamba tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Yote anayafanya kuwa mapya kwa ajili yetu sisi wanadamu. Anauvua utu wa kale, anatuvua utu wetu wa kale, na hatimaye anatupatia utu upya, yaani ufufuko wake. Sisi kama watoto wa Mungu, utu wetu wa kale ni madhambi yetu, wasengenya wenzetu na kadhalika. Hayo ni yale mambo yetu ya utu wa kale. Sasa tunautoa utu wa kale, tunauvaa utu upya, yaani tunamvaa Kristo ambaye ndiyo kioo.